Asante sana. Leo niko hodi namba 2.
Kodi namba 2 leo tunafanya tohara. Kwa hiyo leo naenda kama ngariba. Ngariba daktari lakini.
Sawa sawa.
Karibuni sana vijana, mnasemaje?
Sawa. Tohara yetu leo tunaenda kwa Lukamba. Lukawise shacha mapenzi siku hizi natafuta hela. Jana usiku kulikuwa kumeibuka jambo zito kidogo kupitia kwa Baba Levo kwenye station yake ambayo anaifanyia kazi. Alijadili kwamba watu ambao wametoka kwa Diamond Platnumz na kujitegemea wengi wao hawana maisha mazuri, especially wale ambao walitoka kwa maugomvi. Akamtaja Lukamba, akamtaja Harmonize na vitu kama hivyo, na mpaka akasema Harmonize kila siku anashuka. Kile kitendo kilimkasirisha Lukamba na kuja kumjibu Baba Levo kupitia kwenye Insta story yake. Na though hata wewe pia nilikuona umempa ushauri pia Lukamba kuhusiana na ile sakata ambalo linaloendelea. Tukianzia kwenye hii point hapa, ni kweli Lukamba ameshuka tangia atoke WCB?
It's true, ameshuka. Lukamba ameshuka, sio tu Lukamba. Wengi kama ambavyo Baba Levo pia alikuwa anazungumza. Tatizo watu hawapendi ukweli. Ukweli ni kwamba Lukamba sio tu ameshuka, hayupo kwenye industry kabisa kwa sasa. Kama unamfuatilia, inawezekana pengine kwa sababu ya kufeli kwake ama wakati mwingine kutengeneza mipango mizuri ambayo atakuja nayo recent au hivi karibuni. Ukijaribu kutazama hata ukipita kwenye Instagram yake pale, Lukamba hajashare chochote kile. Yaani amefuta vitu vingi sana licha kwamba ana wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram. Sijui umeelewa. Kwa hiyo alikuwa ameyumba toka alipotoka, na nadhani ukimya wake ni kwenye ile hali sasa ya kujiuliza ninarudi vipi na narudi na kitu gani. Kwa hiyo kilichozungumzwa na Baba Levo ni sahihi. Nadhani labda changamoto Baba Levo ametumia mfano direct kwa Lukamba, which is kuna watu wengine wengi tu ambao wamefeli.
Ndio.
Na mimi nataka kumwambia Lukamba hiyo asiichukulie kitu kibaya. Yeye ni Gigi alisema mimi ni kiki, eh?
Ndio.
Lukamba ana hiyo kitu. Yaani kuzungumzwa, yuko hapa kwenye hiyo spotlight hata kama hafanyi kitu. Na ndio maana baada ya kuzungumza umeona mambo yamekuwa yameerupt na kila mmoja anazungumza lake. Wasanii wengi na watu wengi wanaotoka kwa Diamond wanaanguka. Niliwahi kulizungumza hiyo siku moja. Kwa wasanii, unajua kuna kuwa na mipango ambayo Wasafi wameiweka, na hiyo ndio mipango bora ambayo wao imewafanya mpaka wasanii wao waweze kufanikiwa. Kwa sasa msanii anapotoka akija na njia nyingine mpya, ni ngumu sana kusustain kama asipofuata mipango hiyo. Hakuwepo tu Lukamba peke yake, alikuwepo pale Qboy Msafi ambaye sasa hivi kwa Marekani, si ndio? Alikuwepo Kifesi, kwa sababu hoja ilikuja kwa hawa wapiga picha. Baba Levo ndicho ambacho alikuwa amezungumza. Na ni kweli Kifesi leo unamsikia wapi? Hayupo. Qboy Msafi ndo juzi katoa ngoma, at least tunamuona sasa kwenye game, lakini ni msanii ambaye ama ni of course title yake ni msanii mwanamitindo ambaye alishapotea kabisa kwenye game. Kwa hiyo kuambiwa ukweli sio kosa na watu wanapaswa kuzipokea hizo scenario. Swala kushuka, hata wasanii, baadhi ya wasanii wengi tu tunaona wanatoka Wasafi, progress yao sio ile, na ni label very heavy powerful kiukweli. Kwa hiyo ukitoka unapaswa ujipange kinoma noma ili uweze kucompete na hiyo game ambavyo inaenda. So ipo hivyo, na mimi baadaye nilitoa mtazamo wangu. Yes, nikasema changamoto kubwa. Umeona kumekuwa na malalamiko sasa baada ya hiyo story. Kumekuwa na malalamiko like okay, Wasafi kuna njaa, sijui lipeni watu mishahara na nini, au watu wapeni hela. Ukweli usiopingika ni kwamba huwezi kuwa sawa na boss kwenye eneo lolote lile. Na waliopo Wasafi wengi wao wana wish kupata mafanikio sawa na Diamond ama kuyakaribia mafanikio ya Diamond. Haiwezekani, wewe sio business partner. Watu ambao wanaweza wakala pamoja na Diamond ni wale ambao wanashirikiana kibiashara. Wewe umekuja kwangu mimi nimekuajiri, nitakulipa mshahara ambao nimekuambia nitakulipa. Kwa hiyo kukasirika wewe ama kumzungumza vibaya Diamond inapaswa iwe haujalipwa pesa ambayo mmekubaliana ndio mseme vibaya. Unless otherwise una haki ya kumsema. Tumekubaliana mimi bwana Tujutown mimi nitakuwa nakulipa labda shilingi milioni 1 kila mwezi kunifanyia kazi yangu. Yale ni malipo kisheria.
Kwa hiyo inapotokea jambo lolote lile pengine la pesa kuzidi kwa bosi, wewe haikuhusu, sio kazi yako. Nasafiri na wewe naenda Marekani, nafanya issue zangu na nipiga picha. Nimepata labda dili zangu kule za milioni 100. Wewe hustahili hata shilingi 100 kutoka kwenye ile dili zaidi ya mshahara wako, ndiye sheria. Kwa hiyo issue ya msanii sasa kusema okay, mimi kwenye hii milioni 100, milioni 10 mdogo wangu chukua, fanya mambo yako, ni takwa lake yeye, wala sio lazima. Lakini vile vile kuna watu wanasema kwamba bwana, inawezekana pengine kulikuwa na ahadi nyingi, ahadi ambazo hazitekelezeki kibinadamu. Hiyo unaongelea kibinadamu, lakini kisheria na utaratibu bado huyu mtu hapaswi kulaumiwa kwa sababu haipo kwenye makaratasi hayo makubaliano. Tunaidiana kwamba bwana, mimi nikifanikiwa hapa tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Sijafika kwenye hiyo level ambayo mimi natakiwa nikusaidie wewe au kufanya hiko ambacho nimekifanya. Haupaswi kuniongelea vibaya. Kwa hiyo watu waelewe hiyo, kukaa karibu na msanii haina maana kwamba sasa wewe ndio unaenda kubadilisha maisha yako. Diamond ni taasisi kama zilivyokuwa kampuni na mataasisi mengine. Wana utaratibu, wana kiwango cha mshahara cha kuwalipa watu. Kwamba bwana, wewe kwa kazi yako mimi nitakulipa 500,000. Ukasign paper pale ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili. Hiyo ndio haki yako wewe. Sasa wengi wanachanganya hiyo. Wanataka kwa sababu mimi nimefanya kazi na wewe ama nimetoka chini na wewe. Wewe unavyofanikiwa, at least ni kukaribia mafanikio yako. At least niwe kama wewe. Haiwezekani. Mimi na team, Diamond ana team ya zaidi ya watu 30 nyuma yake, sio? Nao wote anawalipa mishahara. Sasa leo hii iwe kila mtu ambaye anafanya kazi na Diamond na ana wish pengine kupata kiwango fulani cha mshahara amlipe hivyo, angeweza kufanikiwa? Never, hawezi kufanikiwa. Kuna uwekezaji, mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo Lukamba na watu wengine wanapaswa kufahamu hiyo kwamba mafanikio ya bosi yanabaki kuwa ya bosi, ama mafanikio ya mwajiri yanabaki kuwa ya mwajiri. Haki yake ya msingi huyo mtu, haijalishi unafanya kazi kwenye kampuni yoyote ile kubwa ndogo, wewe dai ile haki salary ambayo nyinyi mmekubaliana. Mambo mengine yanabaki kuwa by the way. Leo hii nakutolea mifano makampuni makubwa ya simu, ya mitandao ya simu na makampuni mengine tofauti yanaingiza pesa kiasi gani? A lot of money, lakini kuna wafanyakazi wanalipa shilingi 300,000 pale pale kwenye hiyo kampuni inaingiza billions of money. Utakuja utalalamika kwamba mbona mimi ninafanya kwenye hii kazi naingiza pesa nyingi na kufa maskini. That's you, ni makubaliano yenu, ni biashara, ni kama taasisi zingine zinavyoendesha kazi. Hiyo ndo maana yangu, nilikuwa namaanisha hivyo.
Yeah. Lakini pia kwa namna ambavyo tulivyoona Lukamba pamoja na Diamond Platnumz, Lukamba ametengenezewa brand kubwa sana na Diamond Platnumz. Ilitakiwa aweke respect kwa Diamond Platnumz. Kwa upande wako unaona ni sawa kwa hapo kwenye hii point kwamba bila Diamond tusingemjua Lukamba?
Obvious, kwenye safari yote mafanikio ya kila mmoja kuna mtu ambaye anatumika kama daraja kuwavusha watu wengine. Diamond ametumika kuwa daraja kumvusha Lukamba. Lukamba anapaswa kuweka heshima hiyo. Haina maana kwamba bila Diamond Lukamba tusingemfahamu. Mungu anamtumia mtu yeyote kupitisha mafanikio ya mtu mwingine. Inawezekana pengine angepitia kwa Alikiba ama Harmonize ama yoyote yule, alimtumia Diamond kumpa hiyo brand ambayo leo hii yuko nayo.